Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu, waheshimiwa viongozi wote mliomo katika ukumbi huu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitoshi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, kabla sijafanya kazi ya kukukaribisha, naomba uniruhusu na mimi niseme mambo machache ya kusisitiza. La kwanza, Mheshimiwa Rais, Uviko 19 ni ugonjwa ambao umeathiri sana taifa letu kwa kiwango kikubwa. Tumepoteza wananchi wenzetu. Familia nyingine zimepoteza mkimu familia, yani breadwinner, na nyingine nyingi. Nilikuwa naangalia takwimu zikanitisha kidogo. Familia nyingi inakadiriwa karibu watu milioni 1 wameingia sasa kwenye lindi la umaskini kwa ghafla kwa sababu ya Uviko 19. Tumepoteza wataalamu wa afya na wataalamu wengine wengi. Hii ni hasara kubwa kwa taifa. Lakini pia Mheshimiwa Rais, mahitaji ya dawa, vifaa tiba, miundombinu ya kuhudumia wagonjwa yamekuwa ni makubwa sana. Lakini imekwisha kuelezwa hapa, biashara ya utalii imeanguka baada ya nchi nyingi kuweka zuio la kusafiri kwa ajili ya kujikinga na kuenea kwa Uviko. Biashara kadhaa hasa kutoka na kwenda nje ya nchi imedorora. Wenyeji wa Dar es Salaam wanafahamu kitu gani kimeendelea pale Kariakoo. Lakini pia kumekuwa na hofu na mashaka ya kuambukizwa Uviko 19 kwenye vyombo vyetu vya usafiri wa jumla, kwenye nyumba za ibada, shuleni, vyuo, kwenye mikutano na shughuli zote za kijamii. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa uongozi wako katika kupambana na Uviko 19. Asante Mheshimiwa Rais kwa ujasiri wako wa kutafuta chanjo na kuongoza zoezi la kuchanja. Mheshimiwa Rais, umetimiza wajibu wako kama kiongozi mkuu wa nchi yetu wa kulinda uhai wa raia wako. Tunakushukuru sana. Na sasa leo kupitia tukio hili, asante sana kwa kuhami uchumi wa taifa letu ili usizidi kudorora. Umetafuta fedha na umefanikisha mkopo huu mkubwa, mkopo nafuu, shilingi trilioni 1.3. Haya ni makusanyo ya serikali yako kwa mwezi mzima. Asante sana mama. Lakini nimshukuru pia waziri wa fedha na timu yake. Mmefanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa na mmesimamia vema majadiliano na Shirika la Fedha Duniani. Na kama alivyosema Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, nami pia nishukuru IMF na hasa ile bodi tendaji ya IMF kwa mjadala mzuri na kutukubalia kutupatia fedha hizi kuokoa maisha ya Watanzania na uchumi wa nchi. Napenda nimalize Mheshimiwa Rais kuwaomba tena Watanzania wenzetu ambao bado hawajachanja watumie fursa hii kuchanja. Niwahakikishie Watanzania wenzangu kwamba rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan na sisi wasaidizi wake tunawapenda sana. Hatuwezi kuleta jambo ambalo litaangamiza taifa. Tutakuwa tukifanya hivyo tunatenda dhambi kubwa kwa Mungu na hatutafanya. Mheshimiwa Rais, baada ya maneno hayo mafupi, kwa heshima na taadhima, Na kuomba sasa ujongee kwenye podium uweze kuongea na wananchi hawa na Watanzania ambao wanasubiri kwa hamu sana kukusikiliza. Asanteni sana.
Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Tanzania ya Suluhu Hassan mama
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais.